Kwanza tunasikitika kuambia kwamba katika majeruhi tuliyokuwa nao jana 38 tumeondokewa na majeruhi wengine 6. Kwa hiyo tumebaki na majeruhi 32. Tunasikitika kwa hilo, lakini niseme tu katika 32 waliobaki tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunaweza kuwarejesha katika hali zao za kawaida. Lakini pia katika 32 hao wagonjwa 17 wako katika wodi za wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum, yani ICU, na wagonjwa 15 wako katika jengo la Sewahaji katika wodi yetu namba 22 wakiendelea kupata matibabu. Kwa hiyo katika 32 wanaojitambua wako 15, ambao wajitambua wako ICU wako 17. Kubwa zaidi ambalo ningependa kusema ni kwamba timu yetu ya wataalamu, madaktari, wauguzi, wafamasia na watoa huduma wote wanaohusika na wagonjwa moja kwa moja wameshikana kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa huduma kwa majeruhi 32 hao waliobaki, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kurejea katika hali zao za kawaida na waweze kuendelea na shughuli zao za kujenga uchumi binafsi na uchumi wa nchi. Na zaidi ya yote tuendelee kuwaombea kila mtu kwa dini yake, wagonjwa hao walioko ICU na wodi za kawaida, lakini pia na wataalamu wetu ili waendelee kufanya kazi kwa weledi zaidi na nguvu, na pia wasikate tamaa, kwa sababu hii ndio kazi tuliyopewa sisi ya kuhakikisha kwamba tunafanya kila jitihada ya kurejesha hali zao za kawaida. Kwa hiyo niseme tu katika takwimu, toka tumepokea majeruhi 46, waliofariki hapa ni 14 na tumebaki na 32. Kwa hiyo ukichukua 32 ukajumlisha 14 unapata 46. Lakini ukichukua 46 ukatoa waliofariki 14 tunabaki na majeruhi 32. Hiyo ndiyo takwimu sahihi ya majeruhi tulionao hapa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Asanteni sana.
Jina lako?
Mimi naitwa Aminieli Aligaesha, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.